Nilianza hii kazi mwaka 92. Kwa kazi hii kweli nimepata mafanikio kidogo. Nilijenga. Nimejenga nyumba ya familia.
Ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Leo na ripoti kutoka katika kata ya Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Nipo na fundi wa viatu maarufu sana hapa katika mji huu wa Magugu. Ana zaidi ya miaka 20 katika shughuli hii ya ushonaji wa viatu. Vipi biashara hii ya makazi hii imeweza kubadilisha maisha yake mpaka sasa na mafanikio kupitia biashara ambayo anafanya? Ni zaidi ya miaka 20 sasa anafanya biashara hii. Hii ni ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Magugu. Mimi naitwa Charles Mangwe.
Naitwa Mbaga, ndio jina maarufu linalofahamika kwa Magugu. La kwangu watu wengi walifahamu, lakini kwa jina la kazi hii ni Mbaga. Hiyo kwa hapa Magugu ukiuliza sana utapata jina la Mzee Mbaga wa Busara. Ukiuliza ya Mbaga Busara utanipata.
Kwa busara zipo hapa.
Hapa busara zipo nzuri kabisa.
Okay. Sawa Mbaga, hii biashara una muda gani kwenye kazi ya utengenezaji wa viatu?
Kazi hii na miaka 25 ndio napambana nayo.
Umeanza mwaka gani kama
Nilianza hii kazi mwaka 92.
sasa tunazungumza ni 22.
Ni 22 sasa hivi.
Kwa hiyo zaidi ya miaka 25 nafanya kazi hii.
Napambana. Hii nilianzia Moshi. Moshi pale nikaa kama mwaka mmoja. Nikatoka pale nikaja Babati pale. Nikakaa Babati pale kama mwaka mmoja pale. Baada ya hapo ndo nikaja huku Magugu. Nikaja huku Magugu kutafuta maisha, kuangalia vipi.
Kuja mwaka gani?
Magugu hapa nilikuja mwaka 94.
94. Kuanzia mkuja mwaka 1994 ukaanza biashara ya mashule ya ushonaji wa viatu mpaka sasa.
Nikishona viatu mpaka sasa hapa nilipo.
Tuzungumzie sasa mafanikio kupitia kazi hii hapa ambayo umefanya zaidi ya miaka 25. Pengine ni mafanikio gani ambayo unajivunia ambayo umepata pia kupitia kazi hii ya ushonaji wa viatu?
Ase, mafanikio ya kazi hii yapo, hata kama changamoto zipo kwa kazi hii, lakini mafanikio yapo. Kwa sababu kama unapata chochote kidogo basi unarizika nacho, lakini sema changamoto zipo kwenye shughuli zozote. Lakini mafanikio yapo, sio mbaya sana, sababu ndio inanisukuma watoto nini, familia. Hiyo unarizika nacho kidogo kinapatikana. Kwa kazi hii kwa kweli nimejenga nyumba, na ndio hiyo hiyo nyumba tunaishi na familia. Hiyo tunashukuru pia hicho kidogo kinapatikana.
Kuna shughuli nyingine unafanya tofauti na ushonaji wa viatu?
Ase, kwa kweli hapana, ni shughuli za viatu tu ndio napambana nayo. Kilimo kidogo nilisimama.
Kwa shughuli yako kubwa ni hii.
Shughuli zangu kubwa ndio hii hapa.
Mtoto wako mkubwa anasoma na anasoma labda level gani?
Mtoto wangu mkubwa sasa hivi hasomi. Alisimaliza sekondari kwa hajafanikiwa kuendelea, hiyo yupo anapambana na yeye na maisha yake na yeye. Yuko kwenye utafutaji.
Okay. Kwa hiyo hakuna shughuli nyingine unafanya tofauti na ushonaji wa viatu?
Hapana, mimi shughuli zangu ndo hizi hapa unavyoniona, ndo hii hapa napambana nayo.
Tunaona kijio ni kikubwa hiki, watu wengine wanaendelea na shughuli, pengine hapo umetoa ajira kwa watu wangapi?
Hapa nimetoa ajira ya watu watatu. Kipindi cha nyuma kidogo kulikuwa kuna afadhali kidogo, tulikuwa kama watu watano tulikuwepo hapa. Lakini baada ya hali ya hewa yenyewe ikabidi wengine wasimame kidogo shughuli kwa kutegemea na kipato chenyewe kimepungua, sio kama mwanzo.
Kwa siku unaingiza kiasi gani katika biashara hii ya ushonaji wa viatu?
Aha. Kwa siku inategemea na siku zenyewe, lakini kama ni siku za kawaida tu unaweza kupata hata 15,000, 10,000 kwa kutegemea na hali yenyewe ilivyo. Sawa. Lakini kama ni kipindi cha nyuma kidogo biashara zilikuwa zinatoka toka na watu kidogo walikuwa nazo kidogo, hiyo kiwango kilikuwa kikubwa kidogo. Na ndio maana nilikuwa na vijana wengi kidogo.
Unaona? Lakini baada ya hapo biashara kuwa haiendi vizuri, ikabidi sasa kidogo tupungue kutegemea na hali ilivyo.
Siku na unaweza kufanya kazi kwa kutengeneza viatu vingapi au kushona viatu vingapi?
Kwa siku unaweza ukatengeneza hata pea 30, 40, lakini changamoto inakuja hapa ni kwamba wateja wenyewe wanaleta kazi lakini hawachukui kwa wakati. Hawachukui kwa wakati. Lakini kipindi cha nyuma kidogo walikuwa wanachukua kwa wakati. Lakini kwa sasa hivi kidogo hawachukui kwa wakati kwa kutegemea na hali yenyewe hewa ilivyo sasa hivi. Hiyo kidogo hata kipato kinapungua kwa sababu unakuta unafanya kazi mingi lakini mpaka jioni unakuta saa nyingine hawajaja wengi, wamekuja kidogo. Hiyo elewa kama na kipato chenyewe kinapungua. Unaona? Hizo ndo changamoto za shughuli zetu kama hizi hapa unavyotuona.
Kupitia biashara hii ama kazi ya ushonaji wa viatu, umeoa, una familia, una wake wangapi, una watoto wangapi?
Aha. Nimeoa na mke mmoja na watoto 6. Watoto 6.
Na hawa watoto wote sita umewapata baada ya kuwa na kazi hii pamoja na mke ama familia ilikuwepo kabla ya kuanza hii kazi?
Hapana. Watoto niliwapata nikiwa na shughuli hii. Nikiwa na shughuli hii.
Kwa hiyo mpaka sasa watoto sita, mke, familia kwa ujumla, hakuna biashara nyingine, hakuna shughuli nyingine zaidi ya ushonaji wa viatu.
Shughuli zingine iko mama naye anahangaika hangaika huku na huku, naye na biashara yake. Hiyo sio kidogo tunagawana. Pata huku na kipata mimi basi.
Kwa kumalizia sasa, unawachukulia ama unawaambiaje watu ambao wanachukulia poa baadhi ya shughuli, pengine unawaambiaje sasa?
Kwa kweli nasema mtu asichague kazi ya kufanya. Na pili, vijana wengi wapo. Itakuwa wajifunze kazi za ufundi, kazi mingi. Unakuta vijana wako tu wanazunguka na nini, lakini itakuwa wajiwezeshe. Wajifunze kazi za ufundi kama hizi tunavyojifunza kazi tumefundishwa na sisi. Leo tuna kazi zetu, tuna makazi yetu. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale wananchi sisi na wenyewe waliotufundisha kazi. Sasa unakuta vijana wa sasa hivi wapo shughuli hawana za kufanya, wanazunguka. Lakini shughuli kama hizi wangekuja hapa, bana fundi, tunaomba utufundishe kazi. Unafundisha baadaye na wenyewe baadaye wanakuwa na kwao, wanaendelea na maisha yao. Hiyo vijana wengi kwa kweli itakuwa wajishughulishe na kazi. Hata kazi za ufundi, kazi ya aina yoyote tu anayoona inafanya kuliko kukaa tu kuzurura. Sasa unakuta kijana hana shughuli ya kufanya, lakini sasa umwambie njoo nikufundishe kazi, anasema hii kazi sasa fundi nitapata hela lini bwana? Hii kupata hela ni ngumu sana. Hii nitachelewa. Unaona? Lakini sasa haelewi manufaa yake. Kwa sababu ujuzi hauishi. Ujuzi uko pale pale. Unaona bwana? Hiyo changamoto ndio hizo. Vijana wengi wapo lakini sasa hawataki kazi za kufanya. Unaona bwana? Ukiwaita anakuambia bwana, fundi haya, fundi hapa sasa vipi bwana? Nitachelewa kupata. Kumbe haelewi. Kwa sababu ujuzi hauishi, mahali popote unaenda unafanya kazi. Unaona bwana? Hizo ni changamoto zipo kwa vijana. Kweli na washauri kweli. Kweli na washauri vijana fanye kazi, waende kwenye kazi ya ufundi, kama hizi hapa. Unaona? Baadaye itakuletea manufaa. Kwa sababu hata mimi mwenyewe mahali nimefikia kwa kweli nashukuru Mungu. Nimepiga hatua kwa kazi hii, nimezingatia kwa sababu kwanza kazi uizingatie, alafu kazi uipende. Kazi ukishaipenda basi ile kazi itakuwa nzuri. Lakini kama kazi utaifanya lakini huipendi, hata kazi ile itakuwa mbaya. Unaona bana? Hii kazi ukiipenda safi. Na kazi aina yoyote ukitaka kufanya, lazima kwanza ile kazi uipende. Ukishaipenda ile kazi itakuwa nzuri na baadaye itakupa manufaa. Unaona bana? Hiyo hata kwenye matumizi yenyewe unabidi unabana matumizi kidogo. Unaona? Hiyo kazi itaendelea. Unaona? Kesho na kesho napiga hatua. Nasogea hapo napiga hatua, hatua hadi hatua.
Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo. Leo nipo katika kata hii ya Magugu, mji wa Magugu, wilaya ya Babati, mkoa wa Manyara. Tumezungumza na mzee wetu hapa, fundi Mbaga, fundi wa viatu. Shughuli ameanza miaka ya 90 mpaka sasa tunazungumza ana zaidi ya miaka 25 kwenye kazi hii ya ushonaji wa viatu. Mafanikio, changamoto mengi sana amezungumza katika kazi ambayo amefanya. Miaka 25, ana mke, ana watoto, ameendesha maisha yake, anajenga nyumba, anafanya shughuli za kilimo kupitia biashara ya ushonaji wa viatu, lakini pia ameweza kutoa ajira kwa Watu wengine ajira zaidi ya tatu, watu wanaendesha shughuli zao. Lakini pia changamoto anasema kwamba vijana wasichukulie poa kazi, kwamba kazi ni kazi. Anasema yeye kazi ya viatu ndio inaendesha maisha yake, nasomesha watoto, amejenga nyumba. Sasa wewe ambaye unachukulia poa kazi hii, basi hii hapa inaweza kuwa ni somo na fundisho kwako. Ripoti ya Ayo TV na Millard Ayo kutoka Manyara. Mimi naitwa Charles Mangwe.